Kumekuwa na maswali, mbunge wa viti maalum anapatikanaje au diwani wa viti maalum anapatikanaje? Ukisoma ibara ya 78 ibara ndogo ile ya 4 na ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema chama chote cha siasa ambacho kimeshiriki uchaguzi mkuu na kikapata kura halali za angalau 5% zitastahili kupata viti maalum vya ubunge. Sasa utaratibu ni kwamba chama cha siasa kinatakiwa kiwasilishe orodha ya inayowapendekeza kuwa wagombea viti maalum Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na bahati nzuri vyama ambavyo vilipata nafasi hiyo baada ya kufanya hesabu, vyama vyote viliwasilisha majina, vyote vilivyoshiriki uchaguzi, na bahati nzuri vilipata hiyo angalau 5% ni vyama vilikuwa ni Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo na CUF. Vingine havikufikia hiyo angalau 5%. Hasa tukishapata ile, tunatafuta kwanza asilimia ile ya wabunge wa viti maalum. Unachukua idadi ya wabunge ya kura zote ambazo wamezipata katika eneo lile, unagawa na idadi ya kura halali za kila chama kimoja kimoja, unajua kwamba wabunge wa viti maalum ni wangapi. Ukishapata basi unawagawa na kuweka asilimia yake. Baada ya nafasi ya mbunge wa viti maalum ikitokea, spika wa bunge kwa mujibu wa kifungu namba 37 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi anamwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi barua ya kumtaarifu uwepo wa nafasi wazi ya mbunge wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti wa tume baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mwenyekiti wa tume anakiandikia chama husika kwamba tumepokea taarifa ya uwepo wa nafasi wazi ya viti maalum kupitia chama chako. Tafadhali tuambie ni jina gani katika orodha uliokuwa umeshaiwasilisha. Hawaleti orodha mpya, ni orodha ambayo walishaiwasilisha mwaka 2015. Kwa kutoka kwenye yale majina, kwa chama husika kinawasilisha pendekezo la jina Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na fomu namba 8D ya kuomba kuteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikishapata zile fomu kupitia sekretari yake inazihakiki na kuthibitisha. Baadaye tume inaitisha kikao ili iweze kujiridhisha kwamba ana sifa za kuwa mbunge wa viti maalum. Baada hapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamteua. Kwa kumuongeza nafasi ikiwa wazi, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inashirikiana na mbunge na chama husika. Hali kadhalika diwani wa viti maalum. Kuongeza nafasi ya diwani wa viti maalum, mwenyekiti wa halmashauri husika anamwandikia waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwamba katika halmashauri yangu kuna nafasi wazi ya diwani wa viti maalum. Waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa anayetaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba huku kuna nafasi wazi kwa mujibu wa kifungu namba 13 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura namba 292 kwamba kwenye halmashauri fulani kuna nafasi wazi ya diwani wa viti maalum. Tume ikishapata barua inakiandikia chama husika kwamba katika halmashauri fulani tumepewa taarifa chama chako kina nafasi moja ya diwani wa viti maalum kutokana na sababu moja mbili tatu za nafasi kuwa wazi. Chama kinatakiwa kituletee jina lililopo katika orodha ya majina ambayo walishawasilisha. Kwa kutoka hapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya kikao, inateua na kumtaarifu kama ni mbunge inamtaarifu spika wa bunge kupitia katibu wa bunge, na inamtaarifu yule mgombea ambaye amependekezwa na chama kama ameteuliwa na tume kupitia chama chake husika. Na kama ni kwenye udiwani, tume inaitaarifu mkurugenzi wa halmashauri ili amtaarifu yule muhusika, na nakala ya barua inapewa kwenye chama husika, wanamtaarifu na kujaza nafasi. Huo ndio utaratibu unaotumika kumpata na kumjaza mbunge wa viti maalum na diwani wa viti maalum. Utaratibu wa kuteua wabunge wa viti maalum au madiwani wa viti maalum, tunahesabu ule wa mwanzo kabisa mara baada ya uchaguzi. Tunahesabu idadi ya viti maalum vilivyo navyo chama. Kwa hiyo kama imepata viti 10 tunahesabu moja, jina la kwanza mpaka jina la 10 tunapiga mstari kwa sababu tayari chama kimeshatuletea. Na kama udiwani ni hivyo tunahesabu moja mpaka 5 au 6 kwa kadri itakapokuwa amepata. Sasa swali linakuja, je, ile orodha si tume mnayo? Kama tunayo ile orodha, kwa nini likitokea nafasi wazi ya mbunge wa viti maalum hatusemi tu anayefuatia akapata? Hata kwenye udiwani ni kwa mujibu wa katiba.
Ibara ya 78 ibara ndogo ya 4
Inaelekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kushauriana na chama husika ambacho kina nafasi wazi ya kujaza nafasi wazi ya mbunge ili kipendekeze kutoka miongoni mwa orodha iliyoletwa. Sio kufuata tena jina la 5 la 6 linalofuatia.
Popote katika majina yale chama husika kinaweza kikapendekeza, kwa sababu katiba imesema lazima ushauriane na chama husika. Ingekuwa ikusema tungefuata kwamba alikuwa wa 10 basi wa 11 tayari ni automatic tunamteua kwa mbunge. Kwa katiba yenyewe ibara ya 74 ibara ndogo ya 8 imesema tutashauriana na chama husika, na nataka kusoma ile kifungu namba 86A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kimesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi itashauriana na chama husika na chama kitaleta jina kutoka miongoni mwa orodha iliyokuwepo, sio kufuatia jina lilofuatia, ni miongoni mwa waliokuwepo kwenye ile orodha ambayo chama husika kilikuwa kimewasilisha. Hizo ndio ground ambazo zinasababisha kwamba tume kwa nini haimchukui mtu anayefuatia tu. Hapana, lazima tushirikiane na chama. Chama inaweza ikaona mazingira yakatokea yote yale kwamba aliyefuatia pengine wanakuwa wanaviona yeye inavyofaa, pengine kipindi hicho sasa amesha badilisha mwelekeo, kwa hiyo wanamchukua yule ambaye wanadhani ama anaweza kaongeza nguvu kwenye chama chake, ama anaweza kaongeza msukumo kwenye chama chao, basi ndio wanapewa na piki mtu wa 18, 19, 20 au mtu wa mwisho kabisa kwenye karatasi, na tunajiridhisha sasa kama sifa anazo. Kama hana tunataarifu tume, tunaitaarifu chama husika kwamba mtu hana sifa ili aweze kutafuta mtu mwingine mwenye sifa.